Musyoka has called on church leaders to turn down suspicious offerings given to churches by political leaders. Speaking at a church service in Embakasi East Jesus Teaching Ministry, the former vice president has also called out President William Ruto for failing to set up an IEBC commission on time. Winfrey Owino has the details.
Songs and dance of praise filled Jesus Teaching Ministries Church in Nairobi's Eastlands, where Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and other like-minded politicians attended a church service. Here, talk of Musyoka joining the race for State House filled the air.
Tukifuata huyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tunakuja naye mpaka hapa kumsindikisha, ni kwa sababu ya ile uongozi walituonesha na Mheshimiwa Bwana Kibaki.
Na tunamfuata kwa sababu yeye tunajua kwamba ana uwezo, ana maono ya kusaidia Kenya hii.
Wakilishi wenyu tuko tayari kuchukua hatamu, sivyo? Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
But he has dismissed the talk.
Unawezaje kuja hapa na kuanza kuzungumza tu juu ya 2027 na tunajua nchi yenyewe inahitaji deliverance, sio 2027, sasa hivi.
Kalonzo has urged members of the clergy to reject donations to the church whose sources are questionable.
Mtu anabeba pesa kwa magunia, maybe anataka kuisafisha mbele yako. Get the courage, apostles, to say sorry, hii pesa ni ya wizi.
Badala ya ukubali mwanasiasa akuje na pesa zake, hatutaki tena. Sasa badala yake tunaambia washirika wetu tutakuwa tuna support mwenye anataka. Kwa njia nyingine, kwa mfano, badala mwanasiasa alete pesa, sisi tutabadilisha tuseme sasa wacha tukuchangie pesa.
The Wiper Party boss also wants an IEBC commission set up to avoid a constitutional crisis.
Sasa nchi haiwezi hata kufanya uchaguzi, na pengine anataka tu aweke watu ambao watakuwa user friendly.
The leaders also weighed in on the country's current affairs.
Kama about 35-40% ya mshahara wako inakwenda, wewe utajimuduaje kimaisha?
Wanapitisha sheria mbaya ambayo haiambatani na katiba kubwa ya Mungu ambayo ni Biblia.
Hakuna mtu anaweza sema mwingine ni mjinga kushinda mwingine. Watu wote nchi mzima walidanganywa.
Imagine Besigye angekuwa tried hapa, sio kushikwa na askari ya Kenya kupelekwa Uganda na kuwa charged with attempting, I don't know to do what, na bunduki mbili.
Kalonzo's remarks in church come at a time when members of the clergy have openly criticized the government for its shortcomings. Winfrey Owino, KTN News.
Separately, President William Ruto's allies, led by his aide Farouk Kibet,